Ah, na kiherehere chote hiki wananinyamazia bwana. Nyie moderators mnakuwaje hivi? Ah, okay, okay, okay. Ehe, kaniandikia moderator makini kutoka pande zote za dunia akasema endeleeni, endeleeni, nitaingia baadaye. Okay, sawa, asante. Kaka Alberto, karibu sana. Haya bwana, haya makofi bora ningempigia tu Dr. Patrick alipomaliza kuzungumza, bora ningempa makofi yake, maana nyewe mmenisusia hamtaki kuzungumza. Nimkaribishe Sheikh kama upo karibu na mic yako, karibu sana Sheikh uweze kuendelea. Ina maana watu wote waliopo juu hapa hawanisikii jamani? Okay, kama kuna mtu yupo juu anahitaji kuzungumza, link mic yako nikuone, nikupe nafasi uzungumze. Bwana, hatuna wazungumzaji, watu wote wametundika makoti. Haya, nikushukuru sana Dr. Patrick. Wakati unazungumza hapa kuna mtu ameandika kwenye room hapa, kwenye room chat akasema as of July 31st Tanzania foreign currency reserves stood at approximately US$6 billion. Sasa nafikiri hiyo ni July, eh? Lakini kumbukeni kwamba pesa zimeendelea kutumika kwa kipindi chote hicho, kwa hiyo inaweza ikawa nchi iko tupu kabisa, na ndio maana wanakuja na hizi propaganda za kwamba mafuta yameshuka, mafuta yameshuka. Wanajaribu kuangalia namna gani wapandishe tena, kwa sababu mimi kwa taarifa niliyoipata ya ndani kabisa ni kwamba wanataka wapandishe tena bei ya mafuta eh, kutokana na kwamba huko ndio wanaona kwamba wakiweka kodi basi wanaweza wakapiga hela nzuri kama ambavyo wamejipigia hela kwa kipindi hiki ambacho walipandisha mafuta bila sababu yoyote, kwa sababu hakukuwepo na sababu ya kupandisha mafuta, ila kwa mtu mjinga anasema kwamba mbona huko sijui Strait of Hormuz walifunga, sijui mafuta yalikuwa hayapiti, lakini hawa watu walifunga mafuta kipindi ambacho yalikuwa hayaja, kwa sababu walituambia kwamba walikuwa na reserve ya 3 months ambayo ingeweza kutusukuma kwa miezi 3 mbele, lakini cha ajabu ni kwamba pale pale tu walivyotangaza walipandisha kipindi hicho hicho, yaani pale mwanzo kabisa hata mwezi ulikuwa hujapita. Kwa hiyo haya majitu bwana, haya majitu ni majitu majizi. Okay, basi niwakaribishe sana ili tuweze kuendelea. Hapa ninakutana na taarifa moja ambayo inaonyesha dereva bodaboda mmoja hapa akiwa amesimamishwa na polisi na kuna mtu anaandika anasema, hebu jaribu kumtetea tena na huyu bodaboda, jaribu kumtetea na huyu dereva bodaboda. Nafikiri hili swala la bodaboda yule wa Simiyu kule limewachafua sana na limewaaibisha. Kwa hiyo wameamua kwamba waanze tetea kwa namna kama hizo kwamba wanaposti picha za matukio yaliyopita, bodaboda akiwa amebeba mbao, wanasema hebu jaribu kumtetea na huyu bodaboda. Sasa sisi haya hayatuhusu, tunachojua ni kwamba yule bodaboda wa Simiyu kaonewa na alistahili kupata haki yake kama Mtanganyika ambaye alikuwa anajipambania. Kwa hiyo ndio hivyo tu ndugu zangu, naombeni tuendelee. Kama kuna mtu anahitaji kuzungumza na upo chini, nyoosha mkono tukupandishe. Mtu mkubwa amechoka, maana hajalala. Ya, karibu sana tukupandishe ili tuendelee.
Ngoja ngoja ni Ni nani sijui kama unanisikia. Hiyo reserve ya 6 billion it's not enough. First of all, hiyo 6 billion ambayo wanasema kwamba wanayo kama ulivyozungumza nani mtu mkubwa kwamba he's hovering around na ilikuwa ni ya June 2026 na ni pesa ambayo inatosha kwa miezi 4 tu kwa ajili ya kuimports na hii nchi ya Tanzania haina manufacturing industry ambayo inafanya exports za kuuza vitu nje ya nchi in volume. Kwa hiyo think about it, kukitokea shock sehemu fulani uh, hiyo $6 billion yenyewe wanaoizungumzia ni sio pesa ambayo ya kusema kwamba nchi iko salama au sio serikali iko salama, kwa sababu hakuna uzalishaji yani ambao katika maviwanda kuuza mabidhaa in a very large quantity nje. Mi sio mchumi, kucollapse serikali inakwenda kucollapse. Tusiji tusijipe moyo sana, na mimi niko very optimistic kwamba uchumi huu unakwenda kuiondoa CCM vibaya sana, na watakaokuja kuiondoa CCM ni wananchi hawa, sio Chadema kama wao wanavyofikiria. Wana focus kwa wrong people, wanahangaika na wrong people badala ya kuhangaika na kutengeneza ajira, yani mazingira mazuri ya ajira, wanahangaika na Chadema badala ya kuhangaika na ku create jobs na mazingira ya jobs, mazingira mazuri ya watu kutengeneza kazi hapo, wao wanahangaika na chama cha siasa ambacho kinachangisha tone tone. Asante sana bwana mtu mkubwa.
Shukuru sana Dr. Patrick. Okay, moderator kiungo namba sita, karibu sana kama umekaa karibu na mic yako. Kiungo mkabaji namba sita.
No, no, alafu ngoja nijibu, ngoja nimjibu Kibosho eh.
Eh, nimekataa kusema.
Ni hivi kwamba mi sijasema nawachukia Waislamu, mi nimesema hivi Tanzania kuna udini. Sijasema kwamba mi nauchukia Uislamu, kuna udini, na mimi am a little bit confused. Kama unataka Islamic State, mimi sina tatizo, mi sina tatizo na Oman, sina tatizo na Qatar, sina tatizo na Kuwait, sina tatizo na Saudi Arabia, sina tatizo na Dubai, sina tatizo na zile nchi zote za UAE, sina tatizo na any Islamic State. Leta, badilisha katiba. Ndio maana tunataka katiba mpya. Tuambie kwamba sisi Tanzania sisi mimi Kikwete na Samia na wenzangu tunapendekeza katiba ya Tanzania iwe Islamic State. Lakini haya mambo ya ya kujifanyafanya wajanja wajanja eh, yanakuja mwisho wake sio mzuri. Mnakuja kuangamiza vizazi vyenu. Huu ujanja ujanja huu upo Zanzibar, uko bara sasa hivi vile vile.
Hakuna niseme hivi, mimi binafsi, yani mimi binafsi msemee mtu yoyote, mimi navyoona, sio navyoona sasa hivi ilivyo Tanzania, kuna udini na huo udini ni udini wa Kiislamu, tusio wanafiki kabisa. Zanzibar watajijua wao wenyewe kule, lakini huwezi kusema kwamba serikali yetu sisi hapa si ya nini, si haina dini, lakini mnaleta udini mle ndani. Kama mnaleta udini na mnautaka udini uwepo, change constitutional, badilisha iwe Islamic State. But watu hawana tatizo yoyote na Islamic State. Watu wanakwenda Dubai, watu wanakwenda Saudi Arabia, watu wanakwenda Qatar, watu wanakwenda Oman, wanafanya nao biashara. Zipo hizi state, na hizi state zinafanya nini? Zinaheshimu raia wake. Kudadeki zenu nyinyi, haziteki wa raia wake, hazitesi, hazifiri, hazifanyi upuzi wowote, hazichukui bunduki na kwenda kuwapiga bunduki majumbani mwao, kwa sababu wanaheshimu dini. Nafikiri mkongwe, nimekujibu vizuri sana yani. Na mimi nimeintercept message kutoka kwa Amina, balozi Amina yule, inazungumzia Uislamu na Amina ni mshauri wa Samia. Sasa nataka nikutajie viashiria gani? Wazanzibari wote wakapanic. Message ilikuwa sijui itumwe kwa nani, ikaja kwangu mimi, na nimeiweka hiyo message. Siku itakapofika siku, huyo aliyenitumia akaomba msamaha ile mbaya, Mzanzibari kaituma kwangu mimi na alikatumiwa na Amina. Sasa mnachokitaka ni kitu gani, eh? Leta, badilisha katiba, si mnafanya maridhiano? Badilisheni, badala ya kuitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo Tanzania hiyo iwe Islamic State, watu tujue, tuheshimu. Sasa tutaona nani ni Muislamu na nani sio Muislamu kudadeki. Asanteni sana.
Nakushukuru sana Dr. Patrick. Kuna mtu kaandika hapa kwenye room chat anasema unaweza ukaelezea huu udini upo eneo gani? Kwamba dokta hujataja udini ulipo au udini uliopo. Okay, dokta bado hujataja udini uliopo, lakini nafikiri hili sio jambo la kujadili sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinajieleza. Mwingine anaandika anasema hujataja viashiria vya udini kwenye Uislamu, hii labda vitaje. Okay, kwenye Uislamu awamu hii labda sorry, mimi ndo sijasoma vizuri. Anasema hivi, Dokta, hujataja viashiria vya udini kwenye awamu hii, labda uvitaje. Nafikiri huyu sijui labda hayupo Tanzania, lakini pia afuatilii kinachoendelea, ndio maana anataka aambiwe viashiria vya udini vilipo kwenye awamu hii.
Iko wazi kabisa, inajieleza, sio kitu cha kwanza kujadili hapa kwamba viashiria vya Uislamu viko wapi, vikoje. Ni mambo ambayo yako wazi kabisa. Kwanza tuna mambo mawili ambayo kwa sasa hivi yanaitafuna Tanzania. Jambo la kwanza ni Uzanzibar. Yaani wewe ukishakuwa ni Zanzibar, hata uwe Kilaza utaletwa Tanganyika, unapachikwa licheo likubwa likubwa tu. Angalia eh, wizara zote zile nyeti, utaona watu waliowekwa ni Wazanzibar. Jambo la pili ni udini. Nasema udini kwa maana gani? Ukiangalia mfano kama sasa hivi huoni Waislamu wakizungumza kabisa kuhusiana na mauaji yaliyotokea Oktoba 29, lakini muone Sheikh Mwaipopo sasa hivi anapita kuhonga watu na anasema yeye anawakata watu pumbu wanaompinga Samia. Shehe huyo, Samia ni Muislamu na huyu ni shehe. Sasa unataka kuonyesha udini ulipo kwenye awamu hii, lakini huwasikii mashehe.
Mkubwa,
Nani?
Naam, naam.
Ngoja,
samahani, samahani kwa kuingilia kidogo.
ngoja, ngoja, ngoja,
Um, ngoja nimwache dokta kwanza.
Ngoja Dr. Patrick amalize kwanza
ngoja.
Ngoja Dr. amalize.
Mkongwe, asijifanye sisi sio watoto wadogo, eh. Nitakujibu hivi, sisi wote ni watu wazima na wanaume hapa, tuna mapumbu yetu, mboo, vichwa na kadhalika, sio wapumbavu. Usitufanye sisi hapa watu tunavyoongea hivi ni wapumbavu sana. Unauliza eti viashiria. Unajua Kiswahili, ngoja niwaambie ni kitu kimoja about this language, ya Kiswahili inaweza ikamfanya mtu mpumbavu aonekane ni mtaalam na mjuaji kweli kweli, expert yani kweli kweli, kwa sababu ya hii lugha yetu, kwa sababu tunaongea wenyewe kwa wenyewe. Uki translate some of the words and questions that we tunaandika huku kwenye nani, kwenye chat room, ina kwenye lugha nyingine labda Kifaransa au Kijerumani au Kiingereza inaweza ikakufanya wewe ukaonekana mpumbavu kweli kweli. Una reveal your stupidity and your ignorance. Sijui mtu mkubwa nimeeleweka hapo, mm? Hii lugha yetu ya Kiswahili
Kabisa dokta, vizuri kabisa.
na huu upumbavu Libya, Egypt, Syria, Gambia, Uganda. Unataka niendelee, Nkongwe? Sijui yule alikuwa Omari Bongo pale. Una tofauti gani na upumbavu unaoendelea Tanzania sasa hivi na Zanzibar huko, mm? Wote tuna mapumbu, mboo, vichwa. Kama kuna watoto wako wanasikiliza Nkongwe hapo, watakuona how stupid and ignorant you are. Halafu sasa unafiki, hypocrites. Hivi yule Gwajima yule asemaga eti mnaonewa hivi, ile Panama ile ndege ile Lockerbie 1988, si alikuja kukubali huyu mpumbavu huyu Gaddafi kwamba yeye ndo alinani, he orchestrated everything kuua wale watu wote wa Marekani na 192 pamoja na wale watu walikuwa wanaishi katika Lockerbie, ile eneo la Lockerbie.
Baada ya toka 1988 mpaka 2000 and ngapi hapo walikuwa wanamfuatilia. He paid the fucking price. Samia naye na wenzake wakina Kikwete, they will come and pay the price. Tunaweza sisi tusi tusishuhudie, lakini kama sio kizazi chao, they will pay the price.
Shukuru sana Dokta. Shujaa nitakupa nafasi, naomba nimjibu huyu mkongwe. Mkongwe, kuna kitu unakisahau. Ni kweli ulivyoandika Magu alikaa na mashehe wa Zanzibar jela kwa awamu zake zote. Ni kweli, ni kweli, hatukatai. Tunaweza tukakubali sawa, udini zaidi sana umeanza kipindi cha Magu na Samia, ila anachofanya Samia kimemfuli mara 20 zaidi. Hatukuwahi kuona Magufuli kwenye awamu yake polisi wakienda kumchukua shehe msikitini akiwa anasalisha wampeleke kituoni, haikuwahi kutokea. Lakini kipindi cha Samia unaona anakwenda kuwachukua wachungaji madhabahuni. Kipindi cha Samia kuna wachungaji mpaka sasa wako mafichoni kwa sababu tu ya kuisema kweli eh. Mbarikiwa Mwakipesile sasa hivi yuko wapi? Mbarikiwa Mwakipesile amekaa gerezani sana na alivyotoka mtoto wake ameuawa, alafu mtu anatoka anazungumza tu anasema mimi ndio nimemuua na huwezi kunifanya chochote. Alafu mtu kama huyo anataka tu watu wamchekea chekea kwamba yuko sawa. Angalia anachokifanya Mwaipopo sasa hivi. Mwaipopo anatetea udini kwa sababu anajua Samia ni rais, ndio rais kwa sasa hivi ambaye ni Muislamu. Mwaipopo anapambana, anazunguka nchi nzima, ametengeneza vikundi, hamna mtu anayemgusa. Shehe huyo ametengeneza vikundi vya kuua watu, chui mweusi, sijui fisi, sijui popo, sijui mbwa. Hivyo ni vikundi vya kigaidi. Uliwahi kuona kipindi cha Magufuli au awamu zilizopita mtu akiwa ametengeneza kikundi chake cha kigaidi kama hicho alafu akabaki yuko salama? Mtu tu wa kawaida tu from nowhere tu ametengeneza kikundi chake au vikundi vyake, ana vikundi ameviita na majina kabisa, chui mweusi, sijui nini, sijui chatu. Kwa hiyo Ngongo, unapoandika kwenye room chat, hebu pia fikiria sana, fikiria sana, usiandike tu kwa sababu umejisikia kuandika, lakini pia unatakiwa uangalie unapoandika, uwe pia na historia ya nchi ilikotoka na ilipo kwa sasa. Okay, Shujaa, karibu. Shujaa, naona ulikuwa umeomba mic au upo mbali na mic yako ndio unaikimbilia kama mimi mchana nilivyokuwa naitafuta mic sioni. Okay, sawa. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza, kwanza mtu angalia hali ilivyo, usiangalie tu yani kwa juu juu tu kwamba unajua Magufuli alikaa sijui na mashehe miaka 10, lakini hakwenda kuwatoa msikitini mm. Wale walikuwa wanaitwa mashehe wa Uamsho, lakini angalia kinachotokea sasa hivi. Samia yeye akishaona tu mtu labda yuko kanisani anahamasisha maombi, anasema jamani, tuombee nchi, mauaji yaliyotokea sio mazuri. Akishatamka tu, akishataja neno mauaji ya Oktoba 29, hata kama angekuwa anamsapoti huyo mama, yaani huyo anaenda na maji hapo hapo. Lakini pia kwenye awamu ya Magufuli hukuwahi kuona amefunga makanisa, hukuwahi kuona amefunga misikiti, lakini awamu ya Samia kafunga makanisa. Kanisa la Gwajima limefungwa kipindi hicho hicho, na kuna watu wengi, kwa sababu anayejulikana sana sana ni Gwajima kwa sababu ni mtu mwenye jina, lakini kuna wachungaji huku chini wengi wengi wengi, rundo la wachungaji. Leo hii unaweza ukaniambia Abiudi yuko wapi? Mtalemwa yuko wapi? Eh, Mchungaji Shanieli Sosoa yuko wapi? Na wachungaji wengine wengi, nikikutajia listi ya wachungaji wanaweza wakazidi hata 20. Wote hao wamefungiwa makanisa, wakionekana mahali popote wanatakiwa wakamatwe. Samia akawafiri mekundu yao. Awamu ya Samia ndiyo mambo ya kufirana firana yameonekana wazi kabisa. Eh, mtu anakamatwa anafirwa. Hatukuwahi kuwa na hii tabia, huu utamaduni hatukuwa nao sisi Watanganyika kipindi cha nyuma huko. Kwanza ulikuwa ukisema neno kufira watu wanashangaa, anasema huyu anaongea nini huyu? Mimi kipindi nafundisha nikiwa mwalimu, mtoto ulikuwa ukimwandikia neno fire anasema fira. Fira, unamwambia sema soma fire hapa, anasema fira. Alafu wanafunzi wala hawashangai kwa sababu hawajui nini maana ya kufira, lakini siku hizi hata mtoto wa la kwanza anajua nini maana ya kufira, kwa sababu tu ufiraji umekuwa ni kitu maarufu sana kwa kipindi hiki kwenye awamu hii eh. Okay, naona kuna swali, nafikiri ni swali Presida ameandika hapa, Uamsho walifungwa au kukamatwa awamu ya nani? Sikumbuki vizuri, ilikuwa ni awamu ya okay. Kuna mtu ameandika hapa ilikuwa awamu ya Kikwete. Yeah. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuwa tukizungumza hapa au mtu unapokuwa unaandika kwenye room chat, kwanza unatakiwa uangalie, usije ukaandika tu kwa kujifurahisha, lakini huku hujui historia ilivyo. Ijue kwanza historia ya nchi ilivyo, ndio unapokuwa unaandika basi unakuwa unaelewa kilichopo. Unajua watu wengi sasa hivi wanapotea kwa sababu hawaijui historia. Kutana na mtu unajaribu kumshauri, unamwambia unajua nchi iko pabaya sasa hivi uchumi umeyumba. Mtu anakwambia ah, wewe bwana, nchi imeyumba wapi wakati unaona magari yanapita barabarani? Kupita kwa magari barabarani haimaanishi kwamba nchi iko sawa. Ukimwambia hali ya usalama haiko sawa, anakwambia huoni polisi wamevaa sare. Kuvaa sare kwa polisi sio usalama kuwepo. Eh. Unamwambia mtu aisee, yani tuna barabara mbovu sana. We huoni mabasi kila siku yanapita? Sasa kupita kwa mabasi kila siku ndio kuna barabara nzuri? Yaani watu wamezoea zile nadharia tu za kudanganywa kwamba Tanzania ni nchi tajiri, Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ina kila kitu, tuna madini, tuna sijui nini, nchi zingine ni maskini. Unashangaa mpaka mtu kabisa anasimama mbunge anakwambia ah, sisi tunawazidi Wakenya mara 10 zaidi. Wakenya hawatufikii kwa utajiri, hawatufikii kwa maendeleo, kwa sababu Mtanganyika hajawahi kukanyaga Kenya, anakubali. Lakini mchukue tu mtu kama Samia alivyosema, anatamani awatupe vijana, mchukue mtupe tu Kenya, mwambie angalia hii Kenya ambayo hawana dhahabu, hawana mito kama mlionayo, hawana bahari kama mlionayo. Wana bahari ndiyo ya Mombasa kule, lakini sio kubwa kama ya Tanzania. Mbuga za wanyama.